Andamana nami mtazamaji hadi tamati. Mahakama ya rufaa imebatilisha hukumu ya kifungo cha miaka 5 kwa ajuza aliyeshtakiwa na watu wengine wawili kwa madai ya kumnyofoa macho mjukuu wake. Rael Mayaka mwenye umri wa miaka 80 aliachiliwa huru baada ya mahakama kuamua kwamba upande wa mashtaka haukuwasilisha ushahidi wa kutosha kuthibitisha kwamba alishiriki katika tendo hilo la kinyama.
Baada ya kuzuiliwa gerezani kwa miezi 6, hatimaye Rael Mayaka Nyakerario mwenye umri wa miaka 80 yuko huru.
Mungu anasaidia mimi. Mimi ni kivyose. Mimi naenda nyumba yangu. Mimi hakuna kitu. Si mimi peke yake nyumba yangu. Hakuna mtoto. Si mtoto hii ni mchukuu ni yangu. Mungu anatoa nyumba ya jela. Asante.
Hii ni baada ya mahakama ya rufani kubatilisha uamuzi wa mahakama iliyompata na hatia ya kumnyofoa macho mjukuu wake mtoto Sagini. Kwenye uamuzi wake leo, Jaji Kiarie Waweru alisema upande wa mashtaka ulikosa kuthibitisha bila shaka yoyote kwamba ajuza huyo alishiriki katika tendo hilo.
One of the witnesses alluded to the fact that she assisted the principal offenders after they had finished, to conceal evidence. But even that one, the court has said that the investigations were not properly carried to show that she actually participated even in the concealing the evidence in this matter.
Akikosoa uamuzi wa hapo awali wa hakimu mkuu mkazi Christine Ong'weno, Jaji Waweru alisema ushahidi uliowasilishwa mahakamani haukuwa thabiti, kwani haukutilia maanani hali ya kiakili ya Mayaka, bali na kuwa hakukuwa na ushahidi wa kitaalamu uliotolewa wakati wa kesi hiyo. Ong'weno alikuwa amemhukumu Mayaka pamoja na shangazie mtoto huyo Pasifa Nyakerario ambaye alihukumiwa kifungo cha miaka 10 gerezani. Hali kadhalika binamuye mtoto Sagini Alex Ochongo alihukumiwa kifungo cha miaka 44 gerezani. Ni Mayaka pekee aliyekata rufaa ya hukumu hiyo.